Wanachama watakaolipa ada hizo ndio watakaoruhusiwa kuingia kwenye mikutano miwili. Mkutano wa kwanza utafanyika tarehe 25 wa kupokea na kujadili majina ya wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi, na ndio wanachama hao watakaoruhusiwa kuingia kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi utakaofanyika tarehe 16 Julai 2020. Mwanachama akifika kwenye mkutano atapaswa kuonyesha vitu vitatu. Cha kwanza, ataonyesha nakala ya hati ya malipo yake ya benki ya ada ya wanachama. Pia atapaswa kuonyesha stakabadhi iliyotolewa na Chama cha Wafugaji Tanzania kupokea malipo yake ya ada ya wanachama ya mwaka na kitambulisho ambacho atakuwa amepewa kwenye ofisi ya Chama cha Wafugaji Tanzania. Sita ni kwamba mkutano huo tarehe 4 Juni 2020, kamati ya uratibu wa uchaguzi pamoja na chama na viongozi ilikubaliana ratiba ifuatayo. Tarehe 5 Juni, maana jana, Chama cha Wafugaji Tanzania kimetoa tangazo la kuwepo kwa mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania ambacho kitapokea na kujadili na kupitisha majina ya wajumbe wote wa tume ya uchaguzi. Kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 24 Juni, mwanachama anataka kushiriki uchaguzi mikutano hiyo miwili, kwa maana mkutano wa kwanza wa kupendekeza, wa kujadili na kupendekeza majina ya wajumbe wa tume ya uchaguzi na mkutano wa pili wa uchaguzi wa viongozi, atalipa ada ya wanachama kuanzia tarehe 6 leo kwenye akaunti niliyoitaja mpaka tarehe 24, na atapaswa kuwasilisha stakabadhi hizo kwenye Chama cha Wafugaji Tanzania ofisi za Dodoma. Kama nilivyosema, atapewa stakabadhi ya kukiri kupokea malipo na atapewa kadi ya wanachama. 4, tarehe 24 kamati tendaji ya Chama cha Wafugaji Tanzania itakutana na kupitia majina yanayopendekezwa kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi huru. Tarehe 24, baada ya tume ya uchaguzi kuwa sasa imeshateuliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania, zoezi la kuhakiki wanachama litafanyika. Tarehe 25 Juni utafanyika mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania utakaopokea, kujadili na kupitisha majina ya wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Chama cha Wafugaji Tanzania. Tarehe 25 itatolewa tangazo la mkutano mkuu wa uchaguzi itakaotolewa na Tume ya Taifa, Tume ya Uchaguzi ya itakayoshika uchaguzi wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Kuanzia tarehe 26 Juni mpaka tarehe 2 Julai, fomu zitatolewa kwa wanaohitaji kugombea nafasi za uongozi kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Fomu hizo zitatolewa ofisi za Chama cha Wafugaji Tanzania hapa mjini Dodoma kuanzia tarehe 26 Juni mpaka tarehe 2 Julai, na kurudisha ni kuanzia tarehe 26 Juni hiyo hiyo mpaka tarehe 2 Julai. Tarehe 3 mpaka tarehe 5 Julai itakuwa ni mchujo wa wagombea walioomba nafasi za uongozi kwenye Chama cha Wafugaji Tanzania ambayo itafanya tume ya uchaguzi. Tarehe 6 mpaka tarehe 7 ni kupokea, kwanza kutangaza majina walioomba, lakini kupokea na kushirikia mapingamizi mbalimbali yatakuwa yamewasilishwa. Tarehe 8 Julai tume ya uchaguzi inayoshughulikia uchaguzi wa Chama cha Wafugaji Tanzania itatangaza majina ya wagombea waliokuwa wamepitishwa. Kwa mujibu wa katiba, kila nafasi itagombewa na watu watatu. Tarehe 9 Julai mpaka tarehe 15 Julai tutaanza kampeni za wanaopasa wanataka kugombea nafasi ambao watakuwa wamepitishwa na tume ya uchaguzi. Tarehe 16 ni uchaguzi mkuu ambao utafanyika hapa Dodoma, ambao utafanyika zoezi la kupiga kura, kuhesabu kura na kumtangaza mshindi. Na tarehe 17 Julai itakuwa ni makabidhiano ya uongozi uliokuwepo na uongozi mpya utakuwa umechaguliwa. Na makabidhiano hayo yataratibiwa na ofisi ya msajili wa jumuiya kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hivyo mwisho, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inatoa taarifa kwamba wanachama na wadau wote wa Chama cha Wafugaji Tanzania, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa viongozi, kuzingatia kikamilifu sheria za jumuiya, sheria ya usajili wa jumuiya sura ya 333, kanuni na katiba ya Chama cha Wafugaji Tanzania kwa mustakabali wa ustawi na maendeleo ya Chama cha Wafugaji Tanzania.